Pale za vyama vya ushirika. Hapo umeniona hapo kanipita hapa? Umenipita hapo, umenipita sasa hivi. Si umenipita na gari sasa hivi hapa?
Sema matatizo haya yanachangiwa zaidi kwa kukosekana mwakilishi katika taasisi za kusimamia usafiri za serikali, hali inayowafanya kushindwa kutatua kero zao za kila siku katika sekta ya usafiri. Wakizungumza katika mkutano wa kujitambulisha jumuiya za magari, baadhi ya wanajumuiya hao wamesema masuala ya usafiri yanahitaji ushirikiano katika kuweka mikakati bora ya kuimarisha sekta hiyo nchini.
Changamoto ziko nyingi, kwa sababu kama sisi magari ya shamba, kuna magari yana kama ya private yanatusumbua sana kuchukua abiria wetu tena kwa bei nafuu. Hata sisi kuna mambo, kuna magari yanakuja tu kiholela. Kwa kweli changamoto ziko nyingi sana.
Jumuiya zetu zina changamoto nyingi sana, tena zina changamoto kubwa, na tukiona tunaridhika na utendaji wa jumuiya, mtu jumuiya moja moja, labda kwa kujipangia bylaw zao wenyewe, kwa kupeana adhabu wao wenyewe na kuona adhabu zinafuatwa, ndio tukaona tumeridhika, lakini bado tuna mapungufu makubwa sana kwa kufanya kazi mtu mmoja mmoja peke yake.
Katibu mkuu wa jumuiya hiyo Jumaladu, ndugu Malik Hamadi, ameiomba bodi ya usafiri kutoa elimu kwa abiria na wamiliki wa magari, hasa katika masuala ya usalama barabarani na haki za madereva na makondakta.
Lengo hasa la kuitisha mkutano hapa ni kuja lengo hasa la kuja kuitisha mkutano hapa ni kuzitambulisha taasisi zile ambazo tumezialika kwamba jumuiya zote zimeunda umoja ambao utakuwa ni watetezi wa jumuiya zote ndogo ndogo, kwa sababu katika changamoto ambazo tunazipata kwa kila jumuiya ina changamoto zake, hususan katika swala hili la usafirishaji, lakini changamoto nyingi zinapatikana katika gari za abiria za mashamba ama za mjini. Ndio lengo la mazumuni kuweza kuitisha mkutano na taasisi kuweza kujua lile lengo letu ambalo tumelikusudia.
Kikao hicho kimefunguliwa na katibu wa bodi ya usafiri barabarani ndugu Mohamed Simba, ambapo alitumia fursa hiyo kuwataka madereva kutokata tamaa katika kazi zao.
Usafiri uonekane kwamba uko mzuri na uko salama. Kwa hivyo chombo hichi ambacho miongoni katika wajumbe wake ni wawakilishi wa magari, lengo lao kubwa ni kumshauri Mheshimiwa Waziri anayehusiana na usafiri juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta ya usafiri barabarani. Lakini kazi ya pili ya bodi ni kuzisimamia kazi za idara ya usafiri na leseni, kazi za kila siku. Lengo ni lile lile, kuhakikisha kwamba usafiri barabarani uko vizuri.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.